Ya hali ya hewa hii. Tafute demu wangu kwanza. Ngoja. Tucheke kwenye simu, maana hali ya hewa leo sio poa kabisa. Ni mshtue demu wangu aje tuyajenge kwanza. Nipigie demu wangu kwanza hapa. Msikizie yuko maeneo gani, maana hali ya hewa hii.
Yaani mimi nitakufunga.
Hauwezi.
Subiri uone.
Haya, shika naye sasa.
Haya. Poa.
Wapi hiyo mpenzi?
Nipo nyumbani.
Ah, nyumbani eti. Sasa fanya kitu kimoja, sawa? Unaweza ukaja huko mara moja hapa chapo. Malizia basi uje chapo huko hapa, sawa? Sawa mpenzi? Haya, wai nakusubiri basi. Sawa?
Sawa, nakuja.
Haya haya. Poa.
Tuna hapa nimepigiwa simu. Ila sitachelewa. Lakini nikuta nimepanga panga vitu humu ndani. Sawa?
Haya. Baki na simu.
Haya.
Karibu. Wow. Karibu. Karibu, mambo.
Poa, mzima.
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 Za huko?
Nzuri, uko poa?
Niko poa. Ah, umechelewa?
Hapana, nilikuwa na kazi kidogo pale nyumbani, nilikuwa namalizia malizia.
Eti? Okay, karibu sana.
Asante.
Nimekusubiri muda mrefu kweli.
Kweli?
Yeah.
Mimi kwa nimeshakumisi kweli mpenzi wangu.
Eti? Sawa. Niambie.
Poa tu.
Mzima? Ndio. Wanasemaje huko nyumbani?
Wazima, japo nimeacha kulikuwa na kazi kidogo.
Vipi, mbona upokee simu?
Amna, hii achana nayo tu, haina shida. Tuendelee.
Okay. Ndiyo.
Kwa ndio hivyo.
Umeshakumisi kweli.
Kweli?
Sana tu.
Hata mimi nikumisi sana. Hivyo unanipigia?
Mbona upokee simu?
Amna. Hii uiachana nayo tu.
Shida nini?
Hapana.
Nani tena?
Hamna shida, usipokee. Okay.
Kwa nini?
Hapana, hata usijali.
Lakini mpenzi wangu, kuwa makini, hao watu wanaokupigia pigia simu hao.
Nipo makini.
Sio nimekaa kimya.
Unajua nakupenda?
Mimi sipendi, najua unanipenda.
Nakupenda sana.
Mimi mwenyewe nakupenda.
Kweli?
Yeah.
Sawa, kwa siwezi kufanyia hivyo.
Eti. Nini hiyo?
Hamna.
Nani mtoa message? Soma message tuone basi. Oya, hebu. Leta simu. Leta simu hiyo bwana. Unajua wewe, hebu toa password. Toa password hii.
Rafiki yako huyu? Nakuuliza ndo rafiki yako huyu?
Eh, ni rafiki yangu.
Hivi I say. Kumbe huyu yani mimi natumia gharama kubwa kukuhudumia, kumbe wewe una watu wengine unao I say. Oya. Una shida gani lakini?
Ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako? Rafiki yako nakutumia kama baby nakupenda.
Eh.
Kama baby mbona upokee simu?
Labda amekosea.
Hivi uko vizuri kweli? Nikusamee kitu gani?
Nitakuwa makini. Naomba. Naomba unisamehe.
Sikia. Ah, sikia. Sikia. Ushanichanganya akili kabisa. Ushanivuruga akili. Sikia. Naomba ondoke. Ah, naomba ondoke. Naomba ondoke. Oya, amka ondoke. Ushanichanganya akili, ondoka. Shika simu yako. Shika simu yako bwana. Ukoje bwana? Binti ashanichanganya. Demu huyu. Ila hamna shida. Nje kwanza. Ndio kwanza ofisini kaangalia mkeka wangu kwanza. Kama utakuwa umetiki. Ah. Ah. Ah.
Chukua hata vindoo ingine.
Mjini vijana sio wazuri.
Kijana huyu hivi ananitafutia nini huyu? Kijana nitakachomfanya huyu hata nisahau katika maisha yake.
Shampigia mara kadhaa, nishamwambia nimpe gari lakini kila siku hapatikani. Ngoja. Yaani vijana wengine bana, ngoja nimpigie kwanza rafiki yangu Bijampora hapa.
Naam tajiri. Naam.
Mambo vipi? Uko freshi? Eh bana, mimi nilikuwa nataka bana nitafutie kijana mwingine.
Kijana yupo.
Fanya hivyo basi. Tashukuru sana rafiki yangu.
Hamna noma, usio na wasiwasi. Sawa. Chonga taitiki mjini. Ngoja kwanza. Natembea na mamikeka. Mkeka wangu. Kwanza jana Yanga alikuwa anacheza. Ngoja. Shangaa mkeka umetiki. Ishachana hii. Ah. Ngoja. Siwezi kukaa na mkeka mmoja mjini. Mkeka yangu. Ngoja. Kweli mkeka yote hii nikose mkeka hata mmoja jamani? Ah. Haiwezekani hapa, haiwezekani. Imeenda, hii imeenda.
Jamani. Yaani hata huu kweli ni muhubiri kweli.
Oya jamani. Vipi mbona unalia ndugu yangu? Oya.
Naam.
Vipi?
Ah, shwari tu jamaa yangu.
Ni nini tena kinakuuliza?
Mambo vipi?
Safi. Naona umekaa na karatasi alafu nalia. Ni nini?
Jamaa yangu, umesema timu moja tu?
Timu imefanyaje?
Angalia hapa. Timu moja tu.
Kwa hiyo hapa hii milioni 30 inge Ulikuwa
Lakini hamna noma. Mikeka bado mingi, tuendelee nisaidie. Nisaidie jamaa yangu.
Ndio sikia eti mikeka.
Mikeka yangu nisaidie. Unajua tunaweza tuka ngoja. Ngoja, ngoja. Taratibu. Unaangalia hivi. Ah, na umechana.
Wapi?
Chukua moja moja. Ah. Au hutaki utajiri?
Sasa kwa mfano kama hii mnatoa shilingi ngapi?
Ngoja.
Eh?
Naangalia huku hivi. Naona huo ulikuwa na milioni 30. Milioni 30.
Sasa jamaa yangu, naomba kwanza nikuulize. Nyinyi mnapata wapi hizo hela zote?
Eh?
Hizo hela zote mnazipata wapi?
Si mambo kama haya. Ish. Chama vipi tena huyu?
Nitafutie mchongo basi. Na mimi mwanangu nitoke mwanangu. Si unaona mwanangu mimi.
Mchongo ndio kama huu.
Hivi mimi naviona kama vikaratasi. Kumbe unasema milioni Eh.
Vikaratasi eti? Hataki utajiri huyu jamaa. Vikaratasi?
Lakini sema sijui.
Vikaratasi?
Eh, nataka ndugu yangu sasa.
Hizi ni hela.
Sawa hata kama ni
Unaona kama huu? Nimechanua timu mbili tu hizi. Ilikuwa milioni 40.
Eh.
Ah.
Sasa
Utajiri hauji hivi hivi.
Sikia sasa nikuulize.
Hizi ni hela.
Sikia, naomba mwanangu mimi nitafutie mchongo mwanangu wote hapa mjini.
Kwamba
nitafutie mchongo wote wa kazi hapa mjini mwanangu.
Mchongo gani?
Mwanangu kazi yoyote mwanangu ambayo ni nzuri kabisa na mimi nipate hela. Naona nikiwa naona nyie mnacheza vitu kama hivi mimi sielewi. Naona. Kwa hivi vitu inatakiwa mtu awe na hela.
Mimi kwanza yani kwanza sikuelewi kabisa kwa sababu mikeka yangu imechana, unataba za michongo sielewi.
Sasa mwanangu mimi rafiki yako lakini kukwambia hivi sio kama nakuuzi. Nakwambia hivi ili kusudi uniokoe mimi kijana mwenzako.
Wewe rafiki yangu sikatai lakini sasa niache kwanza. Kwa sababu hebu wewe hata kama ni wewe, hebu angalia mikeka yote hii imechana. Eh? Alafu nitia habari za hebu niache kwanza. Siko sawa. Siko sawa jamaa yangu. Takusaidia. We jamaa yangu, takusaidia. Sio mimi mwenyewe. Shavuruga kwanza hapa.
Ah, poa mimi.
Mimi rafiki yangu kama nilivyokuambia tangu mwanzo. Yaani hapa kuna mtu nimempa gari. Nimeshampigia simu nikamwambia bwana hiyo gari ilete. Kwa sababu nimekaa wiki nzima yani harejeshi. Sasa tangu hiyo wiki ishe mpaka sasa hivi Hajarejesha.
hajarejesha.
Sasa nimeshafikiria, nimeshampigia simu, ananipanga ananiambia analeta. Simu zimeshakuwa simu.
Jamaa gani?
Kuna kijana hivi mfupi mfupi hivi, sijui utakuwa unamfahamu.
Mfupi ana kamwili kadogo kadogo.
Eh, ana tundevu.
Anapenda kuja pale kwako.
Eh, huyo huyo na ana tundevu hivi.
Sawa sawa.
Sasa huyu jamaa nimeshampanga bwana, leta hiyo gari, ameshaniambia naleta. Na nilikuwa na mpango nimnyang'anye kabisa maana nimeshashindwa namna ya kufanya.
Sasa unatakiwa kuwa makini. Unajua unaweza kukuta jamaa anapiga tu zake dili huko. Ila hela anarejesha au ndo?
Yaani harejeshi. Yaani tangu wiki ishe. Ndo sasa nikaona sasa huyu wa nini? Maana sasa nimeshachoka, nimeshampigia simu ya kutosha, hataki. Ananiambia bosi naleta, mpaka sasa hivi hajaleta hiyo gari.
Na ulishajaribu labda kumfuatilia labda huko anakofanyia kazi?
Hapana, sijajaribu. Na wala sijajua, maana siku nampigia simu nilimuuliza gari uko nayo hapo? Akaniambia hamna bosi, gari siko nayo, kuna mtu sijui amefanya fanya. Sasa mpaka nilikasirika.
Sasa mimi nikushauri, unatakiwa kufuatilia Hiyo ni gari, sio baiskeli. Hata kama ingekuwa pikipiki unatakiwa kufuatilia.
Sawa.
Kile ni chombo cha moto. Ukute jamaa anapiga zake hela alafu mwisho wa siku wewe ndo anakufanyia hizi. Kwa hiyo unatakiwa kufuatilia sana kwa makini. Kama humwamini tena unaweza tu kumnyang'anya ukatafuta hata mtu mwingine.
Si ndio? Asante sana, umenipa wazo zuri. Yaani tena wewe ndio umenifumbua I see.
Fanya hivyo. Jaribu kufuatilia alafu ukiona ana hizi anachenga chenga ambazo hazina sababu, unamtoa unatafuta mtu mwingine.
Okay. Asante. Umenipa wazo zuri.
Sawa sawa.
Ngoja nitalifanyia kazi.
Sawa, fanya hivyo.
Sawa. Asante sana.
Kwanza ni mawazo. Ngoja kwanza na TV nipunguze mawazo nilikuwa nayo. Angalia hata mpira kwanza hapa sasa. TV inanichanganya zaidi na yenyewe. Changanya changanya tu.
Karibu. Karibu. Asante. Wow, karibu. Asante. Mambo.
Poa, nimekumiss.
Hata mimi nimekumiss pia.
Karibu ndani.
Asante. Nilikuwa nimeshakumisi ujue.
Nzuri. Karibu.
Mko poa?
Niko poa.
Niambie rafiki yangu.
Safi, vipi za huko?
Nzuri, uko poa?
Niko poa, unaendeleaje?
Mimi niko poa, nashukuru Mungu.
Nimekumisi.
Asante, hata mimi nimekumisi pia.
Karibu sana.
Asante. Yaani rafiki yangu, nikwambie sasa. Kwanza ngoja nicheke.
Kwa nini?
Jana si nikaenda kwa shemeji yako?
Wacha. Maki hiyo hamshamsha sijui.
Sema sikuaga sasa.
Hey.
Sema nilikuwa na haraka. Kanipigia nikiwa na haraka, nilikuwa tu nimejaza kidogo ndani, ndo akanipigia. Nikaenda. Sasa kilichonikuta sasa.
Nini tena?
Nimeenda, nilivyofika, nikamkuta tu yupo ndani, nimekaa, tukawa tunapiga story. Sasa yeye jamaa sasa. Si nikaumbuka shoga. Simu sikaita. Imeita we na nakausha na nyuti. Mara ya pili tena ikaita, napotezea. Baadaye sasa ndo akaanza kuniuliza, "Vipi? Mbona mtu umpokelei?" Nikaanza kusema hapana, sema tu ni mtu ambaye yani rafiki yangu. Baadaye anasema ni rafiki yangu. Sijui atakuja kuuliza. Yaani hata sielewi mpaka nakuwa na hofu rafiki yangu. Yaani jana nimekuwa na mashaka na mashaka yani mpaka basi sema tu nimetoka jioni nikashindwa kupita hapa. Kwa kanitimua, yaani alivyonitimua tu mimi nikaondoka mpaka nyumbani. Sema sikupita hapa, ndio maana nikaamua leo nije tu hapa rafiki yangu.
Lakini si ungejaribu kumwomba msamaha?
Rafiki yangu, yaani nimejaribu, nimemwomba msamaha amekataa.
Mbona kazi sasa? Sasa hivi yeye yuko wapi?
Kiukweli hajanipigia tena.
Ukimpigia wewe anasemaje?
Kwa sababu jana mimi mwenyewe nimetoka na maibu shogangu. Si unaelewa? Kwanza wewe unavyoona nimepigiwa na libwana lingine. Alafu kwa baadaye anitafute au mimi nimtafute? Yaani mpaka hapa nawaza sijui nifanye nini rafiki yangu, nishauri basi.
Yaani shoga yangu cha kufanya hapo, omba tu msamaha.
Kwa sababu jana hiyo hiyo nimeomba msamaha. Amekataa kata kabisa.
Itakuwa jana alikuwa na hasira.
Huenda hasira zimepungua akakusamehe, mjaribu.
Yaani mpaka na rafiki yangu. Kiukweli mimi hata sielewi nifanye nini.
Sasa shoga, sikia. Hizo huenda zilikuwa ni hasira tu. Lakini jaribu kumwomba msamaha, huenda akakusamehe.
Unajua mpaka kumpigia simu naogopa. Yaani nimeshaogopa kwa sababu jana amenitimua.
Hamna, inabidi tu jishushe. Sasa utafanyaje? Jishushe tu ili mambo yaende sawa.
Basi sawa, nitajaribu.
Fanya hivyo, usiniangushe kipenzi, nakutegemea.
Nimekuelewa rafiki yangu, ndio maana nakupenda sana.
Haya, sawa mwaya. Karibu tena.
Sawa. Basi sawa, ngoja mimi nikuache kidogo niendelee na shughuli zangu.
Haya, sawa mwaya. Asante kwa kunitembelea.
Aya sawa, ngoja mimi niende.
Haya, asante sana.
Aya. Bye.
Haya, bye mwaya.
Changanya kabisa. Sasa hapa ngoja nimtafute rafiki yake. Tafute rafiki yake. Atanipa mchongo mzuri. Yeah. Labda nitapata ukweli. Ah, Shem.
Oh, karibu. Karibu tena.
Asante. Shem Viki. Mambo vipi?
Poa, karibu. Poa, vipi?
Mzima? Uko poa?
Safi za kwako. Niko poa.
Bora nimekukuta hapa nje shemeji yangu.
Karibu kikae.
Ah! Nina hata nguvu za kukaa shemeji yangu.
Karibu kae shemu.
Ah! Acha kabisa. Ah! Vipi lakini shemeji yangu Viki?
Poa shemu, niambie.
Mzima?
Poa.
Eti?
Niambie.
Naona nafanya fanya usafi.
Nilikuwa nafanya fanya usafi, si unajua. Tengeneza tengeneza mazingira.
Ya, vizuri. Mwanamke usafi.
Kama kawaida.
Ndio, ndio.
Karibu shemu.
Ah! Si, shemeji yangu bwana. Mimi nikuja hapa. Naona rafiki yako ananichanganya akili sana.
Kuna nini tena shemu?
Ah. Ah. Wewe acha tu. Kuna siku alikuja geto kama kawaida. Sinaelewa? Ehe, sasa kwenye maongezi hapa na pale simu yake ikaita. Unaona? Nikapotezea, nikajua labda ni mtu wa kawaida. Tukaendelea na maongezi. Hajapita hata dakika simu ikaita tena. Unaona? Kumuuliza nani, pokea simu apokee. Huku na huku message ikaingia. Unaona? Message yenyewe sasa. I say.
Ina nini shemu? Mbona unanitisha sasa?
Rafiki yako ananisaliti. Ananisaliti.
Imekuwa hayo tena? Nimefikia huko.
Ndio maana nimekuja hivi kwako. Wewe rafiki yako yule, sawa? Wewe ndio ukawa unajua anatembea na nani tofauti na mimi.
Ah, Shem, mimi.
Naomba usinifiche. Yeah.
Mimi shemu?
Yeah.
Ah, hapana, mimi sio wa kufanyia hivyo shemu. Mimi sijui.
Kweli?
Kweli shemu, mimi sijui.
Ah. Sasa unanisaidiaje hapo?
Kwani yeye ulipomuuliza alikwambiaje?
Alikataa. Alisema message haitambui wala mtu anayempigia simu hajui.
Lakini na, vipi namba wewe unayo labda mtu alikuwa anampigia?
Ah, sikuweza kuchukua kwa sababu kipindi kile kwanza nilimfukuza kwa hasira. Toka kipindi kile sijaonana naye, yeah.
Mimi naanzaje kuficha shemu? Mimi nakwambia kweli sijui. Ningekuwa najua kweli nakwambia tu.
Shem, najua tu ukweli. Niambie tu ukweli. Naumia moyoni.
Kwani shemu, ile siku aliokuwa anapiga namba yako ulikariri?
Sikuweza kuikariri, lakini kuna namba fulani hivi.
Anaisha ngapi?
Inaishia na 19.
19. Lakini kwenye simu yangu kuna muda, maana Janet kuna muda waga natumia simu yangu. Jaribu kuangalia.
Mjaribu kuangalia. Sasa unajua huyu rafiki yako. La kwake lako.
Ah, hii namba ni hapa.
Ya 19. Sasa, si unaona sasa.
Lakini sema huyu mtu mimi namfahamu.
Unamfahamu? Kabisa?
Yeah, namfahamu.
Naona sasa. Rafiki yako ananisaliti. Yeah.
Mimi huyo mtu namfahamu. Lakini kwani yeye ulipomwambia yeye, ulipomuuliza yeye akasemaje?
Ah, yeye alibisha tu, alibisha tu. Lakini Shem, sawa, isiwe kesi. Mimi ngoja niende.
No, sawa Shem, pole sana.
Ah.
Tupata sijui tumefikia hapo.
Sawa, shemeji yangu Viki.
Be.
Mimi ngoja niende.
Nataka uondoke.
Yeah, niende kwa sababu nahisi kuchoka kabisa.
Haya sawa Shem. Baadaye.
Ah, lakini kuna kitu kimoja. Naomba hiyo namba.
Namba ya yule mtu wako?
Yeah.
Oh.
Sawa.
Namba ni hapa.
Haya, asante.
Haya, asante Shem.
Haya.
Pole sana.
Ah, asante. Haya.
Janet huyu.
Hii nayo sijui ni nani nipiga. Halo. Eh. Sawa. Mhm. Asante sana jamaa wangu, asante sana, nashukuru sana. Eh. Ah, unajua nini? Nashukuru sana, ngoja nije. Ngoja nije jamaa wangu, nasikia? Ngoja nije. Eh. Se. Nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu kukutana na mtu kama wewe. Haya, ngoja nije. Asante sana, asante sana. Haya, poa. Eh. Haya, okay.